Mmiliki wa mtandao wa Twitter, lakini pia anamiliki kampuni kama SpaceX pamoja na magari ya Tesla. Elon Musk huyu ni tajiri pia ambaye ni mmoja kati ya matajiri ambao wapo kwenye listi ya dunia. Sasa Elon Musk siku ya Jumapili alitangaza kwamba kutakuwa na marekebisho kwenye upande wa logo ama chapa ya Twitter ambayo tumeizoea ikiwa na logo ama chapa ya ndege, lakini Elon Musk alisema kwamba kutakuwa na marekebisho na ataifanya chapa hiyo iwe kwenye muundo wa X, yani kutakuwa na ile herufi ya X ambayo itakuwa kama chapa mpya ya Twitter ama logo. Sasa kama ulibahatika kuingia siku ya leo katika mtandao wa Twitter, utagundua kwamba chapa ile ya ndege imeshaondolewa na sasa hivi chapa ambayo inapatikana ni hii ya X, yani logo mpya sasa hivi ni ya X na watu inabidi tu waizoee. Kumekuwa na majadiliano ya watu tofauti tofauti especially kwenye mtandao huu wa Twitter na kusema kwamba hii ni logo ambayo kama vile ilikuwa imezoeleka sana hii ya ndege, lakini Elon Musk amekuja kufanya mabadiliko katika wakati ambao sio sahihi sana, na wengine wanasema kwamba labda ni anazidi kumtishia amani mpinzani wake ambaye ni Mark Zuckerberg ambaye yeye ni mmiliki wa Facebook pamoja na Instagram. Sasa kumbuka kwamba Mark alizindua mtandao mpya ambao unaitwa Threads, kwa hiyo Twitter imekuwa kama vile na mpinzani sasa hivi. Kwa hiyo Elon Musk anachokifanya ni kuiboresha zaidi Twitter ili endelee kuwa katika muundo wake wa kipekee. Lakini pia usisahau kwamba Elon Musk anamiliki kampuni kama vile SpaceX. Kwa hiyo hii X pia inaweza ikawa na maana kubwa kwenye uboreshwaji wa kampuni zake zote ili iwe na maana moja, ama hii X iwe kama vile chapa ya mtu mzima Elon Musk. Usisahau kwamba saa 6 usiku siku ya jana ndiyo yalifanyika mabadiliko ya chapa ya ndege mpaka kuelekea kwenye chapa hii ya X. Niambie wewe kama ni mtumiaji wa mtandao wa Twitter, unaionaje hii logo mpya ama chapa mpya ya X kutokea Twitter, na unahisi kweli Threads inaweza ikaipindua Twitter kwa mtazamo wako? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.